Ukiwa na afya njema na unayo pesa, kata bima yako ili kuwezeshe kujikinga na matatizo makubwa yatakapokuja. Nisingependa uuze pikipiki yako, uuze shamba. Wengine akiugua akifika pale hospitali Muhimbili ndio anapiga simu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nisaidie niunganishe na watu wa bima ya afya nini, niko hapa naambiwa gharama ni karibia milioni 17, ningelikuwa na bima ya afya nisingelipa hiyo, nisaidie wanikatie bima ya afya ili niitumie. Ukati bima ya afya ukiwa hospitali. Bima maana yake ni kuweka hazina ya pesa itakayokusaidia kugharamikia matibabu yako pale utakapoumwa. Unapougua pale unalipa keshi kama una kadi ya bima ya afya. Kwa hiyo si sana, na bima yetu imeboreshwa, hata kiwango cha madawa yameongezwa. Miaka ya nyuma tulikuwa na bima ambazo imeweka restriction, imepunguza aina ya madawa. Unaambiwa dawa hii huwezi kupata, dawa hii huwezi kupata, ugonjwa huu huwezi kutibiwa kwa bima hii. Lakini hii tunayoikata watoto watapata matibabu yote bila kujali aina gani ya ugonjwa, kwa sababu tayari mfuko wetu umeboreshwa sana. Nimalizie tu kwa kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na kumwombea afya njema na kumpa kongole kwa uwezo wake wa kupambania taifa lake, kwa kulinda rasilimali za nchi yetu, kwa kuwalinda Watanzania, lakini zaidi hata vile vinavyotakiwa kuporwa na mabeberu, yeye kuvipigania na kurudi kwa Watanzania. Amepigania madini, amerudi. Wanyama nao sasa hivi mpaka tembo wanaongezeka. Lakini zaidi ya yote hata ndege yetu imerejea ndani ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni mapambano makubwa na ni heshima kubwa kwa rais wetu. Zingeweza ingekamatwa ile South Africa kakaa kimya, tungeshindwa na kesi. Nakumbuka zamani tulikuwa tunashindwa kesi, kila kesi ikifunguliwa mara tunashindwa. Lakini South Africa walipokamata ile Airbus tukafanikiwa kupambana chini ya jemedari wetu Rais wetu Magufuli, ndege yetu imerejea. Wamekamata Canada kule, rais wetu kapambana, katuma timu yake, kasimama imara kulinda rasilimali za nchi, kulinda kodi ya Watanzania. Na leo tunaambiwa ndege yetu inatua katika uwanja wetu wa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shughuli ambazo serikali kupitia bunge lilipitisha bajeti ya kununua ndege kwa usimamizi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hongera sana Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni mmoja ya mashujaa wa taifa letu usiyekubali kushindwa kwa ajili ya wananchi wako. Nasi tunakuombea dua, Mungu akupe afya njema, baraka na kuondolea wote maadui, kwa sababu maadui wa Rais Magufuli ni maadui wa Watanzania wote. Mwisho, mkaribishe balozi wangu uweze kusema. Nimechukua muda mrefu, lakini ni kwa furaha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.